Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Makamu rais wa zamani wa Marekani Joe Biden jana usiku akubali uteuzi wa chama cha Democratic kuwania uongozi katika uchaguzi mkuu wa rais. Madaktari katika hospitali za umma Kenya waingia katika mgomo leo kupinga ucheleweshaji wa mishahara na ukosefu wa vifaa kinga vya COVID-19. Viongozi wa kijeshi wa Mali waahidi kutangaza serikali ya mpito karibuni, wapinga uingiliwaji kati kijeshi wa nchi za kigeni nchini mwao. Haujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Kama kawaida, studioni ni mimi Mary Mgawe, na natumai umekuwa na siku nzuri na unajiandaa vyema kuanza weekend yako tulivu. Na jana usiku, makamu wa rais wa zamani Joe Biden amekubali uteuzi wa chama chake cha Democratic kuwania urais katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Wakati wa uteuzi huo amezungumzia jinsi rais wa Marekani anavyoshughulika na janga la virusi vya korona na kusema kwamba hilo litakuwa ni swala muhimu katika uchaguzi wa Novemba. Hapa mwenzangu Sunday Shomari anasimulia zaidi.
Baada ya kuwa mgombea rasmi wa chama cha Democratic kwenye urais, Joe Biden alichukua mapambano ya kisiasa kwa hasimu wake Republican Donald Trump, ukosoaji wake ukilenga kile alichosema ni rais kutokuwa na uwezo wa kudhibiti janga la virusi vya korona hapa Marekani.
Our current president has failed.
Rais wetu wa sasa ameshindwa katika jukumu lake la msingi kwa taifa hili.
In his most basic duty to the nation.
Ameshindwa kutulinda, ameshindwa kuilinda Marekani.
He's failed to protect us. He's failed to protect America.
Wamarekani wenzangu, hili halisameheki hata kidogo.
Katika siku zote nne za mkutano mkuu wa kitaifa wa Democratic, washiriki walijiunga kwa njia ya video ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Wazungumzaji maarufu walisisitiza kuwepo kwa mizozo iliyosababishwa na janga hili ambao limechukua maisha ya Marekani zaidi ya 174,000 na kuchochea kipindi kibaya cha kudorora kwa uchumi na watu milioni 30 wakiwa hawana ajira. Janga, wamesema, pia limeongeza ukosefu wa usawa na ubaguzi na vurugu katika nchi, huku makundi walio wachache yameathiriwa idadi ya juu ya vifo na ukosefu wa ajira.
And this is not a coincidence. It is the effect of structural racism.
Wameshutumu Trump kwa kuwa si mtu anayejali na asiye na uwezo.
Donald Trump hasn't grown into the job because he can't.
Kinyume na hivyo, Rais Trump amejaribu kufanya uchaguzi ni kuhusu nani ni bora mwenye uwezo wa kujenga tena uchumi. Rais huyo mwenye umri wa miaka 74 pia amemshambulia Joe Biden mwenye umri wa miaka 77 kama mtu dhaifu kwa wasocialist katika chama kwenye azma ya kupandisha kodi na mwenye mtazamo wa biashara huru ulimwenguni ambaye anataka kuzipeleka nje ya nchi nafasi za ajira.
Me, we, we're the wall.
Mimi, sisi ni ukuta kati ya ndoto ya Wamarekani na wazimu mkubwa na uharibifu wa nchi hii nzuri katika historia ya dunia.
Katika hotuba yake ya kukubali uteuzi, Biden amesisitiza ataweka kipaumbele kwa hatua madhubuti za kushughulikia janga, hatua ambazo zinahitaji kabla ya hali ya kurejea ya kawaida.
And how mean, cruel, unfair life can be sometimes. We will never get our economy back on track.
Hatutaweza kurejesha uchumi wetu katika mwelekeo wake wa kawaida wala kuwapeleka watoto wetu shule salama mpaka tukabiliane na virusi hivi.
Mkutano wa Democratic kwa njia ya video pia ulizungumzia tofauti ya makundi na umoja. Wachambuzi wanasema uchaguzi huu huenda ukawa ni kura ya maoni kwa Rais Trump na janga la virusi vya korona huenda ukawa ndio kigezo katika maamuzi. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Madaktari wengi katika hospitali za umma nchini Kenya wameingia katika mgomo leo kupinga ucheleweshaji wa mishahara yao na ukosefu wa vifaa kinga wakati wanaposhughulika na wagonjwa wa COVID-19. Mgomo umeanza usiku wa kuamkia leo. Amesema hayo Thuranira Kaugiria, katibu mkuu wa chama cha madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno. Polisi walitumia gesi ya machozi dhidi ya dazani za waandamanaji waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa Freedom Corner, Uhuru Park, kuandamana kupinga tuhuma za rushwa katika usambazaji wa vifaa kinga. Kaugiria amesema madaktari 320 wameajiriwa na serikali ya kaunti ya Nairobi walishiriki katika maandamano hayo kwa sababu ya kutokuwa na bima ya afya, vifaa duni vya kujikinga, wodi chache zilizotengwa kwa ajili ya wagonjwa wa COVID-19. Mgomo huo hautaathiri hospitali binafsi za umma zinazosimamiwa na serikali ya taifa Nairobi.
We are demanding for the arrest.
Tunataka kukamatwa kwa wezi ambao wanajulikana na wameiba mabilioni ya COVID-19 na wako huru. Badala ya polisi kuja kutupiga mabomu ya machozi, wanatakiwa kuwa ofisini kwao wakichunguza na kuhakikisha hawa watu wanakamatwa na kufungwa.
Kenyan government knows the thieves and it is time they must arrest these thieves.
Serikali ya Kenya inawajua hawa wezi na ni muda wa kuwakamata. Hatutaki kufa mahospitalini. Hospitali zinaendeshwa na pesa, na kama pesa zinaibiwa hatutakuwa na pesa. Ni muda wa kusimama kama Wakenya, kama vijana na watetea haki za binadamu kutetea taifa letu.
Taarifa za karibuni zinaonyesha kuwa kuna kesi zaidi ya 30,000 zilizothibitishwa za virusi vya korona huko Kenya na vifo 532. Watu 18,157 wamepona kati ya zaidi ya watu 400,000 waliopimwa virusi hivyo. Kesi nyingi zimethibitishwa katika mji mkuu. Vyama mbalimbali vya kisiasa vya Mali isipokuwa upinzani vimelaani mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mapema wiki hii na kutaka kuundwa kwa haraka utawala wa mpito wa kiraia. Wakati huo huo, Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi imetangaza kwamba inapeleka ujumbe maalum mjini Bamako ili kuwataka wanajeshi kurudisha mara moja utawala wa kikatiba na kiraia na kumwachilia huru Rais Ibrahim Boubacar Keita na maafisa wa serikali yake. Hapa mwenzangu Abdushakur Aboud anayefuatilia taarifa hii kwa kina anatuarifu.
Baraza jipya la utawala wa kijeshi nchini Mali linapinga uingiliaji kati masuala ya nchi hiyo kutoka nchi za nje na limetangaza jana Alhamisi kwamba litaunda serikali ya mpito hivi karibuni baada ya kukutana na viongozi wa vyama vyote vya kisiasa na asasi za kiraia nchini humo. Viongozi wa vyama vya upinzani na vuguvugu la kutaka mageuzi nchini humo la M5 RFP wanaunga mkono msimamo wa baraza la kijeshi na kupongeza mapinduzi hayo, huku wakiitaka ECOWAS kutoingilia kati masuala ya ndani ya nchi hiyo. Mwenyekiti wa M5 Choguel Maiga amewaonya wale waliowekea nchi yake vikwazo kwamba wanakiuka makubaliano ya kimataifa.
Si l'ex-président Ibrahim Boubacar Keïta
Ikiwa rais wa zamani Ibrahim Boubacar Keita alitangaza kujiuzulu na kuivunja serikali na bunge na jumuiya ya kimataifa imeshuhudia, tunajiuliza inawahusu nini ECOWAS kuingilia kati?
Matamshi hayo yametolewa baada ya viongozi wa ECOWAS kukutana kwa kikao cha dharura jana Alhamisi kupitia mtandao na kuamua kwamba wanapeleka ujumbe wa viongozi wa juu.
Nous allons donc engager les discussions.
Kwa hivyo tutaanza majadiliano na viongozi wa baraza la kijeshi ili kuwasilisha ujumbe kwa jumuiya yetu na kuwafahamisha kwamba muda wa kuchukua madaraka kwa nguvu umekwisha.
Viongozi wa ECOWAS wametoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa Rais Keita na maafisa wake na kurudishwa madarakani mara moja kulingana na katiba ya Mali. Vyama vya kisiasa vya Mali kwa upande wao vinasema vinalaani mapinduzi, lakini hivi sasa inabidi mazungumzo kuanza ili kuunda utawala mpito kuelekea uchaguzi mpya. Hali ya maisha imerudi kuwa kawaida huko Mali baada ya mapinduzi hayo ya siku ya Jumanne. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Wajumbe wa ngazi ya juu katika mazungumzo kuhusu Uingereza kujitoa kabisa katika Umoja wa Ulaya wamekosa kupata mwafaka hadi sasa baada ya siku mbili za vikao. Maafisa wanasema kwamba hakuna mwafaka umefikiwa, huku kikao hicho cha saba kuhusu ushirikiano wa baadaye kikishuhudia majibizano makali. Uingereza ilikuwa nchi ya kwanza kujiondoa Umoja wa Ulaya baada ya wanachama wake wa miaka 46. Mazungumzo ya sasa yanahusu ushirikiano mpya wa kibiashara, uchukuzi, nishati na usalama kuanzia mwaka 2021. Ndege za kivita za Israeli zimefanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza katika hatua ya kujibu shambulizi la roketi, huku wapatanishi wakijaribu kutuliza mgogoro huo wa hivi punde. Kulingana na maafisa wa usalama wa Gaza, mashambulizi ya roketi yalivurumishwa kuelekea Israeli lakini yakaanguka ndani ya Palestina. Maafisa wa Palestina wameripoti uharibifu mdogo bila kuwepo ripoti za vifo kufuatia shambulizi hilo katika sehemu ya Khan Yunis kusini mwa Gaza. Maafisa wa afya mjini Beijing nchini China wameondoa marufuku ya watu kuvaa barakoa kwa lazima.
Hatua hiyo inalegeza zaidi masharti yaliyowekwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona baada ya mji huo kukosa kuripoti kisa chochote cha maambukizi katika muda wa saa 13. Licha ya masharti kulegezwa, idadi kubwa ya watu wanaendelea kuvaa barakoa mjini Beijing wakisema ni salama kwao. Na maafisa nchini Morocco wameweka masharti makali ya usafiri katika miji yenye shughuli nyingi za kitalii ya Casablanca na Marrakesh baada ya kuripotiwa ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Shughuli za kawaida katika wilaya kadhaa katika miji hiyo miwili ikiwemo migahawa, maduka ya kawaida na ya kuuza kahawa itafungwa. Baadhi ya shughuli za kawaida zimesitishwa katika mji mkuu wa Rabat na mji wa bandari wa Tangier, huku maafisa wa usalama wakishika doria kuhakikisha kwamba masharti hayo yanafuatwa. Zaidi ya watu 46,000 wameambukizwa virusi vya korona na 744 kufariki nchini Morocco.
Shukran sana kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo. Shirika la Afya Duniani WHO na shirika la kuhudumia watoto la UNICEF yametoa wito kwa serikali za mataifa ya Afrika kuhamasisha kufungua shule katika hali salama wakati wa janga la virusi vya korona. Wanasema kuendelea kufungwa shule kwa muda mrefu kunaumiza wanafunzi na wametaka serikali kuwekeza katika vifaa na hali ya usafi kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi hivyo kwenye taasisi za elimu. Mashirika hayo mawili yamesema wanafunzi wanakumbwa na virutubisho duni, mimba za utotoni na ghasia, wakati huu wakiendelea kubaki nyumbani kwa muda mrefu. Shule za Afrika ni salama hata kwa wanafunzi. Hiyo ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa WHO Afrika, Matshidiso Moeti. Naye mkurugenzi wa UNICEF katika eneo la Afrika, Mohamed Fall, amesema kufungwa shule kunahatarisha maisha ya mbeleni ya wanafunzi na jumuiya zao. Na katika habari nyingine hivi sasa tuelekee huko Libya ambapo taarifa zinaeleza kwamba serikali ya Libya inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa imetangaza sitisho la mapigano nchi nzima na kutoa wito wa kuacha mapigano katika mji muhimu wa Sirte unaodhibitiwa na makundi pinzani. Serikali yenye makao yake makuu mjini Tripoli pia imetoa wito wa kuondoa vizuizi katika uzalishaji wa mafuta vilivyowekwa na vikosi vya upinzani tangu mapema mwaka huu. Aidha, serikali hiyo imetaka kuitishwa uchaguzi wa bunge na urais mwezi Machi mwaka ujao. Libya ilitumbukia katika ghasia wakati NATO ilipounga mkono operesheni za kumwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu dikteta Muammar Gaddafi mwaka 2011 ambaye baadaye aliuawa. Tangu hapo nchi imegawanyika kiutawala baina ya upande wa mashariki na magharibi, huku pande zote zikiungwa mkono na makundi yenye silaha na serikali za kigeni. Vikosi vya mashariki vya kamanda wa jeshi Khalifa Haftar vilianzisha shambulizi mwaka 2019 vikijaribu kuuteka mji wa Tripoli, lakini kampeni zake zilivunjika mwezi Juni wakati wanamgambo wa Tripoli wakisaidiwa na Uturuki walipopata nguvu zaidi na kusukuma nyuma vikosi hivyo kutoka kwenye ukanda wa Tripoli na miji mingine ya magharibi. Wafanyakazi wa kujitolea wa Mauritius wanasema serikali inaweka masharti ya kuwazuia wao kusogea katika eneo la ufukwe ambako wamekuwa wakisaidia kusafisha mafuta yaliyomwagika hivi karibuni. Maafisa wa usalama wamesema eneo hilo linatakiwa kuzuiwa kutokana na sababu za kiafya, lakini kuna wasiwasi kwamba serikali inajaribu kunyamazisha ukosoaji kwa jinsi inavyoshughulika na hali ya mazingira baada ya mafuta kumwagika. Wafanyakazi hawa wa kujitolea wamekuwa msaada mkubwa wa juhudi za kusafisha eneo hilo tangu ajali hiyo ilipotokea. Wametumia makoleo, ndoo na kujenga vibanda vya kuzuia uchafuzi wa mazingira kwa kutumia mabua ya miwa na manyoya yake kunyonya mafuta. Kwa mujibu wa video iliyochukuliwa na mfanyakazi mmoja wa kujitolea Tusha Dibo, kazi hiyo imesitishwa. Picha zinaonyesha mapipa yaliyotelekezwa yakiwa na mafuta yaliyokusanywa. Bwana Tushar na wenzake wanasema serikali imewazuia kuingia katika eneo lililoathiriwa. Waziri Mkuu Pravind Jugnauth alitangaza hali ya dharura ya kimazingira baada ya mafuta kuanza kumwagika. Hii ni pamoja na marufuku ya kutembea kwenye eneo lililoathiriwa kwa sababu za kiafya, ikieleza kuwa uchafu huo ni sumu. Watakaokiuka masharti hayo wanaweza kupigwa faini ya malipo ya dola 2,500 na hadi miaka 2 jela.
Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi. Haya ni matangazo ya Duniani Leo. Tuko katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya kupitia VOA Swahili hapa Washington DC. Ni kipindi ambacho kinakuletea habari zenye uhakika zaidi. Maelfu ya wakazi wa California leo wanakabiliwa na amri ya kuondoka kwa sababu ya usalama wao kutokana na wimbi la joto lililosababisha moto kwenye eneo la San Francisco, kulingana na idara ya misitu na udhibiti wa moto ya jimbo hilo. Tayari watu 6 wamesemekana kufa huku janga la COVID-19 bado likiwasonga wakazi hao. Wazima moto wanasema kuwa wamelazimika kufanya kazi kwa awamu zaidi ya saa 72 kutokana na moto mkubwa uliosababishwa na radi na ambayo inasemekana haijashuhudiwa kwa zaidi ya mwongo mmoja tangu matukio ya moto yaanze kukumba California. Zaidi ya radi 11,000 kwenye maeneo ya kaskazini na kati mwa California zinasemekana kusababisha zaidi ya mioto 370 wiki hii. Kufikia usiku wa Alhamisi, zaidi ya ekari 630,000 zilikuwa zimeteketezwa huku mamia ya majengo yakiharibiwa vibaya. Mfanyakazi mmoja wa umeme anasemekana kufa wakati akijaribu kuokoa wakazi kutokana na hatari ya nyaya za umeme, na rubani wa helikopta amekufa kutokana na ajali alipokuwa akimwaga maji ya kuzima moto kwenye kaunti ya Fresno. Wakazi wengine wanne inasemekana kupoteza maisha pia karibu na eneo hilo. Wazimamoto wanasema hali bado inaonekana kuwa ni ya hatari zaidi katika eneo hilo la California. Na katika habari nyingine, tunaelekea huko Russia ambapo tunaarifiwa kuwa madaktari wanasema kiongozi maarufu wa kisiasa Alexei Navalny huko Russia bado ni mgonjwa sana na hawezi kuhamishiwa Ujerumani kwa ajili ya matibabu, huku kukiwa na tuhuma kuwa alipewa sumu. Bwana Navalny amekuwa katika koma tangu Alhamisi wakati alipoanza kuugua akiwa kwenye ndege, na wafuasi wake wanaita uamuzi wa madaktari ni tishio katika maisha yake. Wametoa ripoti ya uwezekano wa kifo. Hali ya hatari sio tu kwa Bwana Navalny bali pia kwa wote waliomzunguka. Hata hivyo, daktari sasa anasema hakuna sumu iliyogunduliwa katika vipimo ambavyo tayari vimekwisha kuchukuliwa tangu alipokimbizwa hospitali. Timu yake inahisi kuna uwezekano wa kupewa sumu katika chai ya moto kwenye mgahawa mmoja katika uwanja wa ndege akiwa safarini. Wanaharakati wa Ujerumani wametuma ndege ya kumchukua Navalny wakisema kuwa ni kifo kwake kuendelea kubaki hospitali na hawaamini lolote linaloendelea hapo. Hata hivyo, daktari katika hospitali ya Siberia ambako Navalny anatibiwa amesema hali yake ni nzuri kidogo, lakini bado haiko sawa kabisa kwa ajili ya yeye kuweza kusafirishwa kupeleka kwa matibabu zaidi huko Ujerumani. Na taarifa nyingine, mwanamke raia wa Kenya aliyetajwa kama Jay alisafiri kutoka Kenya hadi New Delhi, India mwaka 2019 kutafuta kazi, lakini anasema alilazimishwa kuingia katika ukahaba ili kuwalipa wasafirishaji waliochukua pasipoti yake na kumtaka alipe dola 9,000. Alirejea Machi mwaka 2020 kwa msaada wa taasisi ya kimataifa ya uhamiaji ambayo inasema kuwa kesi inaonyesha dhahiri hatari za ongezeko la usafirishaji wa watu kwa ajili ya ngono kwenda India. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili katika matangazo haya ya Duniani Leo. Hebu tuitazame.
Mpwa wake Jay alimwahidi kuwa angempatia ajira ya kufanya kazi za nyumbani nchini India. Badala yake aliishia katika danguro kiasi cha kilomita 5,000 kutoka nyumbani. Hadithi yake inaonyesha hatari ya kupanuka kwa haraka sana kwa biashara ya usafirishaji watu kati ya Afrika Mashariki na India, Umoja wa Mataifa unasema.
Hiyo story nilisikia na kazini yangu, akanieleza kuna agent fulani anapeleka watu. Akaniambia kama niko interested tuende. Nikamwambia kama ni sawa, mimi tutaenda na wewe. Na tukapanga, mimi nikamwambia sina passport, sina nini, kuna kitu niko nayo. Nikaambiwa nitafute 2500, hizo zingine watanilipia. Na hivyo ndivyo nilifanya.
Badala ya kufanya kazi za nyumbani, pasipoti ya Jay ilichukuliwa na hivyo kulazimishwa kuingia katika biashara ya ngono na kutakiwa alipe kiasi cha dola 9,000 deni alilokuwa anadaiwa na waliomsafirisha kama gharama ya usafiri na mahali pa kuishi.
Nimeambiwa naenda kazi ya nyumba huko, lakini ukifika huko unaambiwa kazi ndio hii, unafunguliwa site ama unafundishwa kubeba dawa unauza.
Waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu huko Afrika Mashariki kwa kawaida walikuwa wakipeleka watu Ghuba, lakini masharti ya visa ilikuwa na maana kwa Waafrika wengi zaidi, hasa wanawake kama Jay, wanarubuniwa kwenda India kwa ahadi za uongo. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, shirika la Umoja Mataifa ambalo linashughulika na uhamiaji, limeliambia shirika la habari la Reuters. IOM inasema kabla ya mwaka jana alikuwa haijawahi kuombwa msaada kuwarejesha wanawake raia wa Kenya ambao wamesafirishwa kutoka India, lakini mwaka jana waliwarejesha nyumbani watu 12. Mkuu wa IOM nchini Kenya, Sharon Dimanche, anaelezea zaidi.
One of the biggest challenge would be to identify a victim of trafficking, to know who is a victim.
Moja ya changamoto kubwa ni kumtambua mwathirika wa usafirishaji haramu, na sababu inayofanya kuwa ngumu kuwatambua ni kuwa mara nyingi huwezi kusema huyu ameathirika kama haujazungumza naye.
And the reasons or the challenges why it's difficult to identify, in most cases, you can't easily tell that this person is a victim of trafficking when you have not had.
IOM ilimsafirisha Jay wiki kadhaa kabla ya Kenya kufunga mipaka yake kwa sababu ya kusambaa kwa virusi vya korona mwezi Machi mwaka huu na kusitisha kwa muda usafirishaji wowote haramu. Lakini mipaka ya Kenya ilifunguliwa tena Agosti mosi, na IOM inahofia kwamba kushuka kwa uchumi kuna maana kwamba wanawake wengi zaidi watakuwa katika shida na mazingira hatarishi, hivyo itakuwa rahisi kusafirishwa nje ya nchi.
Mimi sikuwa naona kama kuna siku itafika nirudi Kenya, nirudie watoto wangu. Mimi nilikuwa naona tu kukufa. Nilikuwa yani sikuwa na tumaini yoyote. Lakini mimi naweza shukuru IOM sana. Juu kwanza hii story yangu walishukulia kwa haraka juu mimi venye tulianza kuongea na mmoja wao nikamwambia mi life yangu iko si uko safe, walinishughulikia haraka sana.
Karibu theluthi moja wa wakazi wa Nairobi ni wale wa kipato cha chini na wengi wamepoteza ajira katika muda wa mwezi mmoja uliopita, na asilimia 15 nyingine ni wale ambao wamejiajiri lakini hawana kazi hivi sasa. Utafiti wa Julai uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Nairobi Tifa Research umebaini takwimu hizo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Pole kwake Jay. Na ama kwa hakika taasisi zinazohusika na masuala haya ya ukomeshaji wa usafirishaji haramu zitaweza kushika mkondo wake na kuchukua hatua zaidi ili wanawake wengi wengine wasiathiriwe. Basi baada ya sekunde chache tutaangalia michezo.
Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya Inter Milan na Sevilla wanakutana uso kwa uso usiku huu katika fainali ya ligi ya Europa. Inter Milan itakuwa ikitafuta ubingwa wake wa kwanza katika mashindano hayo ya pili kwa ukubwa barani Ulaya baada ya kupita miaka 10 bila ya ubingwa wa michuano mikubwa kama hiyo.
Katika mchezo wa leo, Sevilla ndiyo yenye mafanikio zaidi katika michuano hiyo baada ya kuwa bingwa kwa vipindi vitano tofauti, na ubingwa wa hivi karibuni ulipatikana mwaka wa 2016. Mchezo wa leo wa timu hizo mbili utakuwa wa kwanza kabisa kuwahi kukutanisha timu hizo, lakini Sevilla imekuwa ikishinda katika michezo yake yote mitatu na vilabu vya Italia, ikiifunga Roma mapema mwezi huu na baadaye kuifunga Lazio mara mbili. Tusubiri kuona kipenga cha mwisho nini kitaamua, ni Sevilla ama ni Internazionale Milan. Kwa upande wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, tayari uwanja wa Estadio de Luz upo tayari kwa nyasi zake kudhibiti mikiki ya timu za Paris Saint-Germain na Bayern Munich katika mchezo wa fainali siku ya Jumapili. Timu inayotarajiwa kuweka historia ni PSG kwa kuwa haijawahi kubebwa ubingwa huo wa michuano hiyo ya klabu bingwa barani Ulaya. Kwa upande wake, Bayern yenyewe ni mabingwa mara tano wa Ulaya, lakini kwa kipindi kirefu imeshindwa kuchukua ubingwa huo na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2013. Wachambuzi wa soka wanasema mchezo huo utakuwa mgumu kwa timu zote mbili kwa sababu ya ubora wao, licha ya baadhi kuipa Bayern Munich nafasi kubwa ya kushinda katika fainali hiyo. Tukija katika ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani, yani NBA, ambayo sasa ipo katika hatua ya mtoano, inaendelea katika kituo maalum cha Disney jimboni Florida, ambapo katika mchezo wa leo asubuhi, ikiwa ni usiku hapa Marekani, Los Angeles Lakers ilirejea mwanzoni mwa mchezo na kuifunga Portland Trail Blazers kwa pointi 111 kwa 88 katika mchezo wa pili wa mtoano wa timu hiyo. Mchezo mwingine ni kwamba hasa tukimwangalia nyota wa timu ya Milwaukee Bucks Giannis Antetokounmpo, yeye aliandikisha pointi 22 na rebound 20 katika hatua ya kwanza ya mtoano na kuifunga Orlando Magic kwa pointi 111 kwa 96 na kufanya sasa timu hizo kuwa sawa kwa kushinda mchezo mmoja mmoja katika kanda ya mashariki ya NBA. Katika mchezo wa kwanza Bucks waliangukia pua kwa kufungwa pointi 122 kwa 110. Mchezo mwingine wa NBA katika hatua ya mtoano ulipigwa baina ya Oklahoma City Thunder na Houston Rockets, ambapo Houston Rockets iliadhibu Thunder kwa pointi 111 kwa 98 katika kanda ya magharibi. Mchezaji wa zamani wa Thunder na nahodha wa timu hiyo Russell Westbrook hakucheza mchezo huo kwa mara nyingine, lakini alionekana akiwa kama vile kocha msaidizi wa timu ya Houston Rockets akiwaelekeza wachezaji wenzake namna ya kuiadhibu timu yake ya zamani ya Oklahoma City Thunder. Na katika mchezo mwingine wa kanda ya mashariki, Miami Heat ilijiweka katika nafasi njema ya hatua ya mtoano baada ya kuifunga Indiana Pacers kwa kujiandikishia michezo miwili kwa sifuri katika hatua hiyo ya awali ya michezo ya mtoano. Mchezo wa jana Miami iliifunga Indiana kwa pointi 109 kwa 100, ambapo sasa NBA inafanyika katika kituo kimoja hicho cha Disney, ikiwa ni juhudi za kukabiliana na kusambaa kwa janga la virusi vya corona. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi jina langu ni Idi Ligongo.
Na kushukuru sana mpenzi mtazamaji kuwa nasi siku ya leo katika Duniani Leo. Ni Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo na kutakia uwe na weekend njema, na tuonane tena Jumatatu, siku nyingine ambapo tunajipanga kufuatilia taarifa za uchaguzi nchini Tanzania, lakini habari kubwa vile vile mchakato wa uchaguzi hapa Marekani. Usiache kutuangalia, tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.